Naam, moja kwa moja basi mwadia wakati pate kujua mambo vipi katika sehemu ya Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala asubuhi ya leo. Naam. Niruhusu basi tukaanzia eneo la Kwale, Diani kule Kwale. Na kuna kisa kimoja Diani kule Kwale ambacho kilishangaza sana, ambapo tunasema ni nyakati za mwisho au vipi? Kuna mke ambaye amelazimika kuacha ndoa yake, na kisa na maana ni hiki. Sijui labda kutasema oh, mke huyu alikuwa, hapana. Huyu mke amekaa na mume wake kwa muda kiasi, na majuzi tu mume wake alikuja nyumbani. Of course mume wake hajaokoka, mlevi, kwa hivyo akakuja nyumbani usiku akiwa na wenzake wawili. Amekuja amelewa, si kulewa sana useme amelewa haujui chenye anachofanya. Amelewa kidogo tu, lakini akasema amekuja na jamaa wawili, na jamaa wanakaa watu wana mihela, watu wanakaa wako na pesa. Kwa hivyo akaja nao usiku, ametoka klabu, amekuja not very late, around 11 at night, na akaambia mke wake, sasa fanya hivi, hapa tumepata pesa, tumepata pesa. Hawa jamaa wako na pesa, lakini wote wawili hawa chenye wanataka tu ni kuhusika kwa tendo la ndoa na wewe, alafu tupate hizo pesa. Yaani mume unataka kuuza mke wako hivyo tu. Mke akaangalia akamwambia, wewe acha ujinga. Akagundua kumbe mume wake ako serious, kwa sababu unajua wameishi pamoja, wanajuana. Akagundua hapa, na si kwamba amelewa sana, kiasi tu. Ai, alipoona na akaangalia jamaa kabisa kweli wana nod kichwa, anaona ni kweli. Mke aliamua kutoka. Usiku huo alitoka, alilala kwa jirani mahali akajificha. Mwisho akatoka kwa ndoa yake. Najiuliza, really? Yaani imefikia hapo penye waume, yani watu ambao tumeumbwa na wivu kama Mungu wetu, tuna wivu, hatungependa mtu, hatungependa kushare in any way, lakini sasa ndio huyu wewe unauza mke wako, ndio baki naye. Really? Si kwamba labda alikuwa anafanya hivyo ndio apate labda mtoto, labda alikuwa na issue. Ndio apate pesa. Ama kweli ni nyakati za mwisho my friend. Watu, hey, ulimwengu na mambo. Kwa hivyo sijui mke mwanadada alifanya, angalikuwa nao ungefanya the same. Hai, ndio mambo yalifanyika. Eneo la wapi? Diani kule Kwale. Yaani juu ya pesa. Pesa tu. Naam, unapotafakari juu ya hayo mpendwa msikilizaji, nikavuka kutoka Diani nikaenda mpaka eneo la inajulikana kama Wamagana. Wamagana iko kule Nyeri. Andoa Nyeri, sema watu wa Central. Leo niko huko. Kule Nyeri, Wamagana, yasemekana kwamba kuna kizaazaa kilizuka katika eneo moja ama eneo hili baada ya wenyeji kumwagiza kidosho mmoja kurudi jijini wakidai alikuwa akiwapotosha wenzake kijijini. Kwa hiyo basi ametoka city ameenda kijijini na ameextend, amekaa sana. Alienda Christmas na ameextend. Kwa hivyo wamama akasema rudi kule Nairobi ulikotoka. Hatukutaki hapa. Kisa na maana, kuna mmoja alisema hivi: wakati huu kuwa hapa tulikuwa na amani. Hii tabia ya kuvalia nguo fupi hatukuwa nayo. Nyimbo za ajabu ajabu wana wetu hawakuwa wanazifahamu. Mama mmoja alifoka. Na kidosho huyo alidai kwamba dunia imegeuka, kila mmoja na uhuru wa kufanya alilotaka. Akamwambia peleka ujinga huko. Yaani wakaanza kugombana. Yaani mama ameenda village na ameharibu wasichana wa village, wanavaa kama yeye, vitu fupi fupi, nguo zenye material ziliisha wakishona na kadhalika. Ai, okay. Kwa hivyo mama akamwambia rudi huko town, hatukutaki hapa, rudi watu wasichana tao. Ai, mkienda ushago baini, ukienda Rome vaa kama vile Rome anavaa. Au sio? Haya, naam, kwa ajili ya muda niruhusu pia. Nikatoka kule mpendwa msikilizaji, nikafika eneo lipi? Acha nimalizie, naona muda wetu. Naam, acha nimalizie eneo la Ang'ata. Ang'ata kwa kule Narok, ambapo si yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliwalilia jamaa zake wamfanyie mchango ajenge nyumba mama mkwe alipojitolea kufanya hivyo. Duru zasema kuwa tangu aoe jamaa na mkewe wamekuwa wakiishi nyumba iliyozeeka, huku jamaa akiwa na ndoto ya kujenga nyumba nzuri. Mkewe alivumilia sana, lakini juzi subira zikamwishia na akaamua kumwomba mamake amsaidie kujenga nyumba. Nauliza pale, we mwanaume unaweza kubali mama mkwe, mama mke wako akujengee nyumba, akusaidie kujenga nyumba? Maana umeoa mwanadada wenyewe, mwanadada amekubali, mmeishi pamoja, lakini dada ameangalia akaona, ai, tukiendelea kaa hivi ni takaa hivi hadi lini? Mpaka lini? Maana amevumilia, anapenda mume wake, hana shida, lakini mume wake hajiwezi vizuri. Kwa hivyo akafika mahali akaambia mwanaume, fanya hivi, Mimi naona kuishi kwa nyumba tunaweza angukiwa na hii nyumba siku moja kukinyesha. Kwa hiyo fanya hivi, wacha mamangu ana pesa. Na unajua mama msichana si kwamba mbaya, ana uwezo. Kwa hivyo si mwanaume aliposikia mama mkwe anataka kumsaidia kujenga akasema, wo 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 wo, hapa ni kubaya. Akaenda akaambia jamaa zake, familia yao sasa kina mwanaume, akamwambia please nichangieni. Nichangieni nijenge nyumba, sitaki mama mkwe anijengee nyumba. Madharau itaingia. Is it true? Kama ana pesa si ya kujengea tu ama kuna shida? Anyway, na kama mwanaume utasikiaje mama mkwe amekujengea? Sasa mahari utaongezea hiyo kwa mahari ama? Jamani sema hapana, niokoeni na hii tatizo, nitafanyaje? Je, huyu mwanaume alifanya poa? Na huyu mwanadada alifanya vizuri? Angalikuwa ungefanyaje? Ni katika Pitapita za kwangu. Na ni mambo yanayofanyika na kuambia ulimwengu huku na maneno. Anyway, VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu, wasema kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kwa hivyo zidi kutafakari zaidi kuyahusu. Na nashukuru kuwa pamoja nawe. Sijui angalikuwa ni wewe ambaye basi ndio huyo basi utakubali kujengewa nyumba na mamkwe? Is it wrong by the way? Is it wrong? Kama ana uwezo utakataa kujengea? Juu ni mama mkwe. Na akikujengea heshima itakuwepo. Hiyo nyumba sasa ni yako ama ni ya mke wako ama ni ya mama mkwe? Aya, tafakari zaidi. Naam, utakaa pale kwa amani, lakini kuna wengine sidhani kama wanakuwa na issues. Kama ana pesa, si akusaidie tu. Anyway, sijui wasemaje, angalikuwa ni wewe mwanaume huyu ungefanyaje? Lakini saizi umelemewa. What if aitishe jamaa zake wamsaidie na washindwe kupata pesa za kutosha, maana hajajenga kwa sababu labda hana hela. Akiitisha jamaa zake na zikose kutoshea, bado atakubali msaada kutoka kwa mamkwe au la? Tafakari zaidi. Make sure you subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo number one, make sure you subscribe. Click to neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link.